Jeshi la Polisi katika mkoa wa Mwanza kwa kushirikiana na Jeshi la Zimamoto na Uokoaji pamoja na wananchi limefanikiwa kuokoa jumla ya watu 29 ambao walizama maji katika ziwa Victoria wakati mtumbwi waliopanda kutoka mwalo wa Kirumba kwenda katika kisiwa cha Goziba kilichopo wilaya ya Muleba mkoani Kagera. Mtumbwi huo ulipogonga mwamba katika eneo la Bwiru wilaya ya Ilemela na hatimaye mtumbwi huo kupinduka na kuzama ukiwa na watu pamoja na mizigo. Ni kwamba mnamo tarehe 25 mwezi wa 9 mwaka 2024 ilikuwa ni majira ya saa 11 na dakika 10 hivi katika mwalo wa Bwiru wilaya ya Ilemela, mtumbwi wenye namba za usajili TMZ 01220212 unaomilikiwa na mtu aitwaye Amon John Lutabanzibwa, ambao mtumbwi huo unafahamika kwa jina la MVC Falcon, ukiwa na abiria wanaokadiriwa kuwa ni 31. Nahodha na wasaidizi wake, uliondoka katika mwalo wa Kirumba kuelekea katika kisiwa cha Goziba kilichopo wilaya ya Muleba mkoani Kagera. Mtumbwi huo pamoja na abiria pia ulibeba mizigo. Taarifa kuhusiana na ajali hiyo ziliripotiwa kwa jeshi la polisi na ndipo hatua za uokozi zilipoanza mara moja, ambapo boti ya jeshi la polisi ambayo namba zake za usajili ni BP 29 jina maarufu Chatu, iliyokuwa doria katika ziwa Victoria, wakati huo ilikuwa inafanya doria ikiwa na askari, walifika katika eneo la ajali, lakini wakawa wameshirikiana na wananchi hususan wavuvi, na wakafanikiwa kuokoa au abiria 29 waliokuwa ndani ya huo mtumbwi. Wahanga wa ajali hiyo walikutwa wakiwa wanaelea kwenye maji huku wakiwa wameshikilia madumu ya mafuta na wengine wakijitahidi kuogelea kwa ajili ya kujiokoa. Walifikishwa nchi kavu, na kule nchi kavu walikuta askari pamoja na magari ambayo alikuwa anatoa huduma ya kwanza. Walipata huduma ya kwanza nchi kavu, kisha walipelekwa katika hospitali ya mkoa ya Sekou Toure kwa ajili ya matibabu zaidi. Wote wameendelea kupata matibabu katika hospitali hiyo, ambapo majeruhi yani wahanga 14 walitibiwa na kuruhusiwa kuondoka. 14 mpaka leo asubuhi walikuwa wanaendelea kupata matibabu. Watu hao kati yao 6 ni wanawake na 8 ni wanaume. Kwa ujumla hali zao za kiafya zinaendelea vizuri. Jitihada za uokozi ziliendelea, jeshi la polisi likishirikiana kwa ukaribu na jeshi la zimamoto na uokoaji pamoja na wananchi na wadau wengine wa kwenye sekta ya uvuvi, walifanikiwa kuokoa mali mbalimbali za abiria ambazo ni madumu 58 ya mafuta ya petroli, ambapo dumu moja lina ujazo wa lita 270. Lakini waliweza kuokoa katoni 100 za maji pamoja na bidhaa mbalimbali za dukani. Mali hizo mbalimbali za dukani, hizo bidhaa walikuwa wamebeba abiria hao wakipeleka kuuza kule eneo la Goziba. Hawa wengi wao ni wafanyabiashara. Jitihada za kutafuta mtumbwi huo uliozama kwenye maji ziliendelea tangu usiku huo kwa kuwashirikisha wazamiaji maarufu kutoka jeshi la polisi, kutoka idara ya zimamoto na uokoaji, lakini pia kwa kuwashirikisha wananchi. Taarifa nilizozipata hivi punde, nimeelezwa kwamba tayari mtumbwi huo wameuona ndani ya maji. Kwa jitihada za kuutoa kwenye maji sasa zinaanza. Katika ajali hiyo, kwa mujibu wa maelezo ya nahodha na msaidizi wake, Ulikuwa na abiria 31, ambapo 29 waliokolewa wakiwa hai. Mmoja amepatikana akiwa amefariki dunia, na huyo ambaye amepatikana asubuhi akiwa anaelea akiwa amefariki dunia ametambuliwa kwa jina, anaitwa Harid Rajab. Huyu ni mtoto mwenye umri wa miaka 6, mwanafunzi wa darasa la kwanza katika shule ya msingi Goziba, wilaya ya Muleba, mkoani Kagera. Na kuna mtu mwingine ambaye hajafahamika kwa jina, ambaye naye inasemekana alikuwepo kwenye ajali hiyo, naye jitihada za kumtafuta zinaendelea kufanywa na jeshi la polisi na jeshi la zimamoto na uokoaji pamoja na wananchi. Waliookolewa katika ajali hiyo majina yao ni haya yafuatayo. Wa kwanza anaitwa Robert Kabota, huyu ana miaka 31, ni nahodha wa mtumbwi huo na ni mkazi wa Kitangili. Wa pili ni Salum Shabani, ana miaka 59, msimamizi wa mtumbwi huo, anaishi Kabuhoro kule Kirumba. Wa tatu ni Lucia Kubagwa, huyu ana umri wa miaka 47, ni mfanyabiashara mkazi wa Nyarugusu wilayani Geita. Wa nne ni Okinyi Rafaeli, miaka 47, mkulima mkazi wa Nyamburi Tarime Rorya. Wa tano ni Jackson Maguru, miaka 29, huyu kazi yake ni mvuvi, mkazi wa Buselesele Geita. Elia Marco, miaka 29, huyu ametambuliwa kuwa ni Mrundi, ni mwananchi wa Burundi huyu, nchi ya Burundi. Kazi yake inasemekana ni mkulima, lakini makazi yake ni Burundi, huko nchi ya Burundi. Mwingine ni Siwema John, miaka 28, mfanyabiashara, huyu mkazi wa Kisesa wilaya ya Magu. Wa nane ni Ladislaus Kongoka, miaka 44, mkulima, makao yake ni Nyehunge Sengerema. Wa tisa ni Salumu Hamis, miaka 20, mfanyabiashara, mkazi wa Sengerema mjini. Wa kumi ni Karaudi ni Shengoma, miaka 23, huyu kazi yake ni baharia, makao yake ni Kiloleli Ilemela. Wa 11 ni Petro Joseph, miaka 39, mkulima na makao yake ni Katoro Geita. Wa 12 ni Richard Elis, miaka 18, huyu ni Mrundi pia, mkazi wa nchi ya Burundi. Wa 13 ni Saidi Isa, miaka 22, mkulima, mkazi wa Kigarama mkoani Kagera. Wa 14 ni Norris Mwene, miaka 38, mfanyabiashara, mkazi wa Mbagala jijini Dar es Salaam. Wa 15 ni Juma Elmerik, miaka 43, mvuvi, makao yake ni Shibula wilaya ya Ilemela. Wa 16 ni Salum Totimu, miaka 36, mkulima, anaishi Ibanda wilaya ya Ilemela. Wa 17 ni Samuel Odondo, miaka 53, mfanyabiashara, makao yake ni Tabata Segerea jijini Dar es Salaam. Wa 18 ni Ramadhani Abdul, miaka 29, mkazi wa Kashirazi Ngara. Wa 19 ni Somba Nyamwezwa, miaka 47, mfanyabiashara, makazi yake ni wilaya Igunga mkoani Tabora. Wa 20 ni Andre Wilson, miaka 48, mjasiriamali, mkazi wa Nyanguge wilaya Magu. Wa 21 ni Idrisa Juma, miaka 22, mkulima, makazi yake ni Goziba Muleba. Wa 22 ni Musa Jafet, miaka 31, mvuvi, mkazi wa Pasiansi Ilemela. Wa 23 ni Nemeima Silive, miaka 22, Mrundi, mkazi wa Burundi. Elias Michael, huyu wa 24, miaka 29, mkulima, Mkazi wa Ngara. Amon Safari, huyo ni wa 25, miaka 45, mkulima, mkazi wa Katoro Geita. Edward Mgama, miaka 25, mvuvi, mkazi wa Goziba Muleba. 27, Aisha Twalib, miaka 29, mfanyabiashara, mkazi wa Katoro Geita. Wa 28 ni Mariam Pasco, miaka 40, mkulima, mkazi wa Igombe wilaya Ilemela. 29, Rudia Malegesi, miaka 55, mkulima, mkazi wa Kitangili Ilemela. Na Salome Kefa, miaka 29, mkulima, mkazi wa Nyanguge wilaya Magu. Ndugu waandishi wa habari, chanzo cha ajali hiyo ni mtumbwi kugonga mwamba, kutoboka na kuingiza maji ndani ya mtumbwi huo. Kutokana na ajali hiyo, Jeshi la Polisi katika mkoa wa Mwanza tunawashikilia watu watatu. Wa kwanza anaitwa Amon John Lutabanzibwa. Huyu ana umri wa miaka 46, ni mfanyabiashara na mkazi wa mtaa Buswelu. Huyu ni mmiliki wa huo mtumbwi uliopata ajali. Wa pili ni Robert Kabota, miaka 31, nahodha wa mtumbwi huo, mkazi wa Kitangili. Na watatu ni Salum Shaban, miaka 59, msimamizi wa mtumbwi huo na mkazi wa mtaa wa Kabuhoro Kirumba. Hawa wanaendelea kuhojiwa na jeshi la polisi kuhusiana na tukio hilo, kwa sababu katika uchunguzi wetu wa awali umeonyesha kuwa mtumbwi huo haukuwa na kibali cha kubeba abiria kutoka katika shirika la uwakala wa meli Tanzania, yani TASAC. Kwa hiyo tunaendelea kuwahoji kuhusiana na jambo hilo kwamba ni kwa nini waliruhusu huyo mmiliki na nahodha akaendesha mtumbwi ziwani na kubeba abiria wakati hawana kibali kutoka kwenye mamlaka hiyo niliyoitaja. Jeshi la polisi katika mkoa wa Mwanza, kufuatia tukio hilo, tunazidi kuwakumbusha wananchi wote wa mkoa wa Mwanza, hususan wasafirishaji wa vyombo vya majini, tunawataka kuendelea kuzingatia sheria na taratibu za usalama wa vyombo vya majini ambazo zinawataka wamiliki wa mitumbwi kutoa huduma ya usafiri kwa kuzingatia masharti ya leseni zinazotolewa na mamlaka husika, yani TASAC. Pia jeshi la polisi linawakumbusha wananchi kutoendelea kupanda mitumbwi iliyosajiliwa kubeba mizigo tu, kwani kufanya hivyo ni kuhatarisha usalama wa maisha yao na mali zao. Tunawashauri na tunawaelekeza kwamba wanapaswa kupanda vyombo vilivyosajiliwa kubeba abiria tu, ambavyo vinaweka vyombo vyao vya usafiri majini katika bandari ambazo zinafahamika na sio uchochoroni. Jeshi la polisi katika mkoa wa Mwanza tunazidi kuwakumbusha wananchi wanaosafiri, wanaofanya shughuli za uzalishaji mali katika ziwa Victoria kuendelea kuzingatia elimu iliyotolewa hivi karibuni na jeshi la polisi katika mkoa wa Mwanza, ambayo tuliwataka kuendelea kuvaa majaketi ya kuokoa maisha wanapokuwa wanatumia usafiri wa majini. Lakini tuliwataka pia wamiliki wa mitumbwi kuhakikisha kwamba mitumbwi hiyo inatengenezwa na kuwa imara, na tuliwataka kuhakikisha kwamba mitumbwi hiyo inapelekwa katika mamlaka za TASAC kwa ajili ya ukaguzi na kupata hati ili waweze kuendesha biashara zao kule ziwani. Yale maelekezo tuliyotoa Tunawakumbusha waendelee kuyazingatia. Jeshi la Polisi katika mkoa wa Mwanza pia tunaendelea kukaribisha taarifa zozote kutoka kwa wananchi zinazohusiana na tukio hilo lililojitokeza jana. Taarifa hizo tutazifanyia kazi kwa namna zitakavyokuja kwa uharaka.
Usisahau kusubscribe, like.